Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Masia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama nilivyowaeleza mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu kwamba leo Mama Kanisa ametupatia masomo mawili yanayozungumza juu ya maji, na somo la pili lenyewe linaelezea upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Katika somo la kwanza tumesikia simulizi la kweli la wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha toka utumwani Misri na wanaelekea sasa nchi ya ahadi, nchi ibubujikayo maziwa na asali. Wamekwisha kombolewa na Mungu kupitia Musa, na mikiki mikiki ile mnaikumbuka vizuri iliyofanywa na Mungu kupitia Musa ilikuwa patashika heka heka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao. Farao hakuwa tayari kuwaruhusu wana wa Misri waondoke kwa sababu tayari uchumi wake ungeporomoka, na hivyo hakuwa tayari kuwaruhusu waondoke. Ilikuwa kazi ngumu, vuta ni kuvute. Katika yale mapigo 10 mnakumbuka vizuri sana, mpaka lile la mwisho ndio likaja likamlegeza roho yake au moyo wake Farao, baada ya kuwa misiba imetangazwa katika Misri yote, kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama wote wakafa. Kama una ng'ombe, ng'ombe mzee alikufa. Kama una mbwa mzee kuliko mbwa wote nyumbani, mbwa mzee anakufa. Kama una sungura mzee kuliko sungura wote, sungura mzee anakufa. Kama una paka mzee kuliko paka wote, paka wa kwanza anakufa. Kama una bata mzee kuliko bata wengine, bata wa kwanza mzee anakufa. Kwa hiyo misiba ikatamalaki katika taifa hilo la Misri. Ndipo wana wa Israeli wakaondoka kwenda nchi ya ahadi. Nipate vizuri kwa sababu hiyo itakusaidia kunielewa baadaye. Wamevuka nchi mipaka ile ya Misri, wamekatisha bahari ya Shamu, kama tutakavyosikia siku ya mkesha wa Pasaka, akawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Tutaisikia usiku wa mkesha wa Pasaka, sio na haraka. Wamevuka bahari ile ya Shamu. Kwanza kabla ya kuvuka, mbele wanaona bahari, nyuma Farao na jeshi lake linakuja kuwarudisha, pamoja na msukosuko wa kuwatoa utumwani Misri. Njiani tena wamekutana na bahari, hakuna barabara ya kupita. Mbele bahari, nyuma jeshi la Farao linakuja. Wakaanza kupiga makelele, tunakufa, tunakufa, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu akamwambia Musa, shika fimbo uliyoitumia kule Misri, ukaidondosha chini, ikabadilika kuwa chatu, ikameza wale nyoka wa wachawi wa baraza la wachawi la Farao. Ilikuwa sio kazi rahisi, kwa sababu Farao alikuwa na baraza lake la wachawi. Nyinyi mnadhani uchawi umeanza juzi? Uchawi una miaka mingi. Basi Musa anasema nimetumwa nije niwachukue. Akasema nataka kuchukua. Basi Farao akaita baraza la wachawi, azee fanyeni mambo yenu. Yale vikatokea vinyoka vingi sana mbele ya Musa. Musa akaanza kutetemeka hivi. Akamwambia Musa, usiniangushe. Fimbo uliyoshika ni chatu. Piga chini hiyo fimbo. Akaidondosha. Katokea joka kubwa sana, likavimeza vile vinyoka vyote, na likawa linadai nyoka wengine waje kwa sababu halijashiba. Farao akajua hapa kuna jambo hapa. Na mapigo yale mnayoyafahamu yale yote, watu wakambulia majipu, mavyura, nzige, damu, maji yote akawa damu, mainzi, mji mzima mavyura analia tu, kuna kusikilizana. Na wakumbusha tu mapigo yale 10 yale mnafahamu vizuri. Wana wa Israeli wakatoka sasa kwenda nchi ya ahadi. Wanafika huko ndio hiyo bahari mbele, nyuma jeshi la Farao.
Wakapiga mayowe tena. Mungu akamwambia Musa, tumia fimbo yako, tandika hiyo barabara, hiyo bahari ya Shamu iliyo mbele yako, wana wa Israeli waendelee na safari, wasonge mbele. Na kweli alipotandika ile bahari tu ikagawanyika, ikawa barabara ya lami, tena lami isiyokuwa na mtikisiko kama vile ya Pangale kwenda Mpanda, imetulia. Wana wa Israeli wakapita. Walipopita wakaona jeshi linakuja nyuma, akaambia usiogope, tandika tena hiyo barabara. Akaitandika ile barabara ikakatika tena, maji yakarudi. Sangala na Sato kaendelea kufurahia maisha. Wale jeshi la Farao walikuwa wameshaanza kuingia kwenye ile barabara, wakafa maji wao na vifaa vyao na vifaru vyao, kila kitu kafa. Wana wa Israeli wakasonga mbele. Sasa wameingia jangwani, sasa wamevuka bahari ya Shamu, wako jangwani. Ndipo wanapata changamoto ya maji. Changamoto ya maji, unajua maji yalivyokuwa ya muhimu. Maji tunahitaji kwa ajili ya kunywa. Ukifanya kazi juani, ukisafiri, lazima upate maji ya kunywa ili kupoza kiu, si ndio? Kupoza kiu. To quench your thirst. Kupoza kiu, kutuliza kiu. Lakini maji tunahitaji kwa ajili ya kuoga. Kwa ajili ya kuoga. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, "Hey Father, umetufundisha kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kuacha kufanya unachokipenda au kula unachokipenda. Sasa mimi napenda kuoga. Maanake kipindi cha Kwaresma niache kuoga." Usipooga utatua harufu, utanuka. Kwa hiyo maji yanahitajika kwa ajili ya usafi, kwa ajili ya kuoga pia. Lakini maji yanatusaidia katika kupika. Lakini maji yanatusaidia katika kufua nguo zetu. Na maji yanatusaidia tukilima tuvune. Unaweza kuona jinsi gani maji yalivyokuwa ya muhimu. Lakini hawa ndugu zetu walipitiliza, wakaanza kumnung'unikia Musa. Tena sio kumnung'unikia tu, na kashfa juu kwamba wewe Musa na Mungu mlikuwa na Mungu wako mlikuwa na ajenda ya siri. Mlitutoa Misri ili mtulete jangwani mtuue sisi na wanyama wetu. Unaona lugha mbaya sana hiyo. Wamesahau mikiki mikiki ya kuwatoa kule Misri ambayo Mungu aliifanya. Wamesahau mema ambayo Mungu amewavusha bahari ya Shamu. Wanaanza kumwambia wewe Musa na Mungu wako, yani hamfai hata kwa bahati mbaya. Mmetupandisha huku mje mtuue sisi na wanyama wetu kweli? Musa, mmetufanyia jambo baya sana. Maana yake ni kwamba wanamwambia Musa afadhali wangebaki tu Misri. Kwa sababu walipokuwa utumwani Misri walikuwa wanafurahia matikiti maji. Matikiti maji yana historia ndefu, na makomamanga na masufuria ya nyama. Ilikuwa kweli tuko utumwani tunatumikishwa, lakini wakati wa kula ukifika, masufuria ya nyama, mbona tunafurahia maisha. Unaona roho ya kutokuwa na shukrani. Na kwa kweli Musa akaogopa, kwa sababu tayari alikuwa ameshaokota mawe, wameshayaficha mawe mgongoni, wameshaficha mawe. Wanaambia unatufanyia hivi kweli sisi Musa, unatufanyia hivyo kweli sisi? Musa akaogopa, akamwambia, "Hey, Mungu nifanye nini? Hawa watu karibu wananimaliza kwa mawe." Kwa mawe, kwa sababu jangwani, majangwa haya ya Mashariki ya Kati mtakao kwenda kuhiji nchi takatifu, huwezi kutegemea utakutana na fimbo wala fito, hakuna. Ni majabari tu, ni mawe tu. Kwa hiyo bidhaa inayopatikana kirahisi ni bidhaa ya mawe, na silaha iliyo karibu ya kufikia tu ni kuokota mawe, kama yule mwanamke mzinzi aliyekamata akataka kumponda mawe, kwa sababu ndio bidhaa inayopatikana. Mungu akasikia kilio chao, akamwambia Musa, fimbo yako si unayo? Akasema ninayo bwana mkubwa. Sasa tafuta wazee, alafu na mimi nitakuwa mbele yako kwenye jabali, piga lile jabali maji yatoke. Kweli Musa akapiga lile jabali, maji yakatoka, wana wa Israeli wakanywa maji. Ndugu zangu, tunaweza kuwashangaa wana wa Israeli kwamba walikuwa ni watu wa ajabu sana wasiokuwa na shukrani. Lakini na sisi zipo nyakati tunaingia jangwani na tunakosa moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tunakuwa watu ambao tuna manunguniko, tunamnung'unikia Mungu kana kwamba hakuna jambo zuri ambalo ametutendea katika maisha. Tunakosa moyo wa shukrani, tunakosa imani, tunakosa matumaini kwa kukwama kitu kimoja tu katika maisha yetu.
Tunaanza kuporomosha litania ya manunguniko. Kwa mfano, umesoma umemaliza vizuri chuo chako, umekosa ajira, inakuwa ngumu kupatikana. Unaanza kumnung'unikia Mungu, afadhali nisingesoma. Lakini unasahau kwamba kuna mwingine alitamani kusoma chuo lakini akakosa wafadhili na ameshindwa kupata chuo, kumaliza chuo, au alianza ameishia njiani. Wewe Mungu amekusaidia, wazazi wako, ndugu zako wamesimama imara, wamekuwezesha, umemaliza digrii yako ya kwanza, digrii yako ya pili, lakini kwa kuchelewa kupata ajira unaanza kumnung'unikia Mungu, unakosa shukrani, unafanana na wana wa Israeli. Kuchelewa kupanda cheo, lakini tayari una ajira. Hata kama hujapanda cheo, lakini tayari una ajira. Unaanza kusema mimi ofisini humu kwenye hii idara yote hii mimi ndio nina sifa, mimi nina masters peke yangu kwa ajili ya labda idara ya kilimo na mifugo, mimi ndio nina masters. Wengine wana diploma, certificate vya kuungaunga. Kwa hiyo nilikuwa nategemea ubosi akistaafu mimi nipande cheo. Unaanza kunung'unika, unamnung'unikia Mungu, kwa nini hujapanda cheo? Katika magonjwa unaweza ukajikuta unamlalamikia Mungu, kwa nini mimi sio mwingine? Lakini Mungu kuna mengine amekujalia mazuri, pamoja na kwamba una ugonjwa, lakini Mungu amekujalia umejenga nyumba yako. Kuna wengine wanaugulia kwenye nyumba ya kupanga, wewe unaugulia katika nyumba uliojenga mwenyewe, unapaswa mshukuru Mungu. Hudaiwi kodi. Kuna wengine ni wagonjwa lakini wanagongewa milango, jamani, mwezi umesogea, nitayarishieni cha kwangu kilichopo, nataka kupeleka wanangu shule. Mtu anaumwa na anadaiwa na nini? Na kodi ya nyumba. Wewe hudai kodi ya nyumba, lakini unamnung'unikia Mungu. Anung'unika, nung'unika kabisa na kumwambia Mungu si yuko pamoja nanyi au ameshaniacha kama wana wa Israeli. Unakosa shukrani, unakosa imani kwa Mungu, unakosa matumaini. Pengine Mungu amekujalia watoto wote wa kike. Kwa kuna muumini mmoja kwa nifuata siku moja, "Father, uniombee, nina changamoto kubwa. Mke wangu akijifungua anajifungua watoto wa kike tu." Nikamwambia sawa, kwani watoto wa kike sio watoto? Ni watoto, lakini sio watoto. Kwanza hapo hapo tusimame, mtoto wa kike sio mtoto? Akaishiwa hoja. Nikamwambia wewe shukuru Mungu napata watoto wa kike. Kuna wengine hata watoto wa kike hawana. Akasema hii ni kweli Father. Na mwingine nataka nifuate, Father niombee nipate watoto wa kike. Na kila mke wangu akijifungua watoto wa kiume. Nikamwambia unajua kwamba kuna watoto ambao, kuna wazazi ambao hawana hata mtoto. Wewe mshukuru Mungu napata watoto wa kiume. Ila ni kweli. Akaondoka bila hoja. Nataka kuanza kunichosha mimi niingie kwenye novena kukuombea watoto wa kike au watoto wa kiume. Unampangia Mungu kukupa zawadi? Hebu usinipotezee muda wangu bwana, tuheshimiane tu. Hivyo ndugu zangu, katika maisha zipo nyakati tumeomba maombi yetu, Mungu anaonekana kuonekana kama vile amechelewa kuyajibu. Unakata tamaa, unaanza kumlalamikia Mungu. Pengine ulichokiomba Mungu amekiona kwamba hakikusaidii kupata uzima wa milele, ndio maana hajakujibu ulichokiomba, kwa sababu ni kitu hatarishi kwa wokovu wa roho yako. Amekupatia kitu kingine bila wewe kujua, ukajua sasa, yaani mimi sikutegemea kabisa kama ningepata kitu hiki. Kumbe ulishamuomba mtu kitu Mungu siku nyingi kitu kingine, yeye amekujibu kitu kingine, wewe ulishasahau. Tuwe na matumaini, tuwe na imani, tusikate tamaa, tutambue mazuri ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu, katika mahangaiko yetu, tusikate tamaa na tusitake Mungu atujibu tunavyotaka sisi wenyewe. Mungu ni huruma, Mungu ni upendo, anatupenda kama tulivyosikia katika somo la pili. Hao wana wa Israeli angeweza kuangamiza, lakini kwa sababu anawapenda na amewakomboa mwenyewe, akawapatia maji tu akasonga mbele. Somo la kwanza, tuwe watu wa shukrani, tusiwe watu wa kukosa shukrani na kulalamika tu.
Somo la Injili, tumesikia mazungumzano ya muda mrefu kati ya Yesu na yule mama Msamaria. Yesu amekwenda kukaa karibu na kisima kirefu cha maji. Ni saa 6 mchana, jua kali kweli kweli. Anakaa pale kuashiria kwamba Mungu anatufuata katika mazingira yetu ya kawaida. Basi ghafla anakuja mama Msamaria kuchota maji saa 6 mchana. Nyie akina mama wa mjini hamwezi kuelewa sana, kwa sababu maji yako ndani au yako mlangoni tu pale. Unabidi utengeneze kilomita kama 14 kutoka hapa mpaka Itaga, unafuata maji na mtungi wako wa maji. Unakwenda zaidi ya mara mbili. Upate maji ya kupikia, maji ya kuogeshea watoto, maji ya kufulia. Yule mama amekwenda mchana saa 6 kuchota maji. Akamkuta Yesu. Wakati huo wanafunzi wa Yesu wameenda mjini kununua chakula. Yesu akaanza kumwambia, nipe maji ya kunywa. Yule mama akashtuka. He, maji ya kunywa tena? Mbona wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria? Tangu lini Myahudi na Msamaria wakazungumza lugha moja? Kwa sababu Wasamaria walionekana kwamba si watu safi, unclean, kwa sababu wamechangamana, sio OG, sio Wayahudi OG. Basi wakaanza, nipe maji ya kunywa mchana ule. Yesu akamwambia, ungejua anayekuomba maji haya ni nani, ungempa mara moja, na yeye angekupa maji ya uzima wa milele. Akaanza kushtuka. Yesu anapoongea na yule mama Msamaria, anataka kutufundisha mambo msingi mawili. La kwanza ni kuvunja mila na desturi potofu katika jamii ya Kiyahudi, kwamba mwanaume hakuruhusiwa kuongea na mwanamke hadharani. Yesu ameivunja ile unyanyasaji wa kijinsia. Hata leo hii kuna watu wana mawazo potofu ya namna hiyo, hata humu kanisani wapo, kwamba kumwona mwanamke ni dhaifu, ni kiumbe dhaifu. Ana mtazamo hasi dhidi ya kina mama. Utasikia hata nyumbani, acha kulia na wewe kama mwanamke. Unaona? Jikaze bwana, wewe mwanaume, wewe mwanaume bwana. Pambana wewe mwanaume bwana, sio na legea legea tu hapo unajilegeza legeza kama mwanamke. Unajua tayari ugonjwa ule ule wa Wayahudi. Mimi napenda ufanye kazi kama mwanaume. Unacheka kama mwanaume, usio unacheka kama mwanamke. Unaona? Ni ule ule ugonjwa wa Wayahudi mpaka leo hii kwenye familia. Mila na desturi zinazotweza utu wa mwanamke. Unyanyasaji wa kijinsia, wale mtakaotaka Kiswahili, unyanyasaji wa kijinsia. Ukienda dawati la kijinsia pale kituo cha polisi, utakutana kuna dawati la watu wanaonyanyasa watu kijinsia. Fanya kazi kama mwanaume bwana. Simama imara bwana wewe. Pambana bwana. Wewe ni mwanaume bwana. Acha kulialia kama mwanamke. Na ndio maana wanaume wengi tunakufa muda mfupi, kwa sababu tunajifanya sisi ni miamba. Kuna mambo yanakusonga moyoni unashindwa kuyatoa. Nitachekwa bwana, mimi mwanaume napambana nakufa na tai yangu shingoni. Kweli utakufa na tai yako shingoni. Ukiwa na changamoto iseme, unapoisema unajitibu. La pili, Kristo Yesu kwa kuongea na yule mwanamke Msamaria anavunja ubaguzi wa kikabila. Myahudi na Msamaria wanabaguana. Myahudi anajifanya yeye ndio Myahudi OG, huyu mwingine second category huyo, daraja la pili huyo. Ubaguzi. Huyu wa kwetu unaweza kufanya naye kazi, huyu hapana, huyu sio wa kabila langu, huyu hajasoma kama mimi, huyu hapana. Unabagua binadamu mwenzako aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ubaguzi. Yesu tena anavunja mpaka wa ubaguzi huo, ubaguzi wa makabila. Tuko wabaguzi wa makabila hapa. Kabila langu ndio bora kuliko la fulani. Kaa utafakari. Katika mazungumzano hayo, Yesu kwa sababu ni mtu kweli na Mungu kweli, akagundua kwamba huyu mama ni mdhambi. Na kwa sababu ni mdhambi, ndiyo maana anakuja kuchota maji mchana saa 6. Akina mama wenzake walishaga mtenga. Akina mama kwa kawaida walikuwa wanachota maji asubuhi, yuko anakula michapo asubuhi.
Saa 12, saa 1 hivi wanakwenda kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya mchana. Na ikifika jioni saa 11, 12 hivi wanaenda kuchota maji tena jioni, huku wanaongea, dada nikwambie, vikapanda vikashuka, michongo ya siku yale, basi wanakula michapo huko wanachota maji wanazungumza. Yeye hakuweza kwenda kuchota maji asubuhi wala jioni kwa sababu wenzake walishamtenga kwa sababu ni mdhambi. Kwa hiyo akaenda kuchota maji saa 6 mchana peke yake. Na sisi katika maisha yetu kuna watu tumewatenga kwa sababu tumewawekea lebo ya kwamba wao ni wadhambi. Mama yule alikuja kisimani akiwa na huzuni, lakini akaondoka na furaha. Ndiyo maana Yesu anamwambia nenda kamwite mume wako sasa. Akasema mimi sina mume. Yesu akamwambia okay, kama huna mume ni kweli umesema vyema, hata uliye naye sasa hivi ni mume wa tano. Maanake alikuwa ni mdhambi zaidi. Taraka zilizoruhusiwa kwa Wayahudi zilikuwa 3, yeye ana mume wa tano tayari. Gia namba 1 alishamaliza, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Lakini pamoja na maisha hayo yasiyompendeza Mungu, Yesu hakumshambulia, akamhurumia na akamuinua. Na ni mara ya kwanza katika maandiko matakatifu tunasikia Yesu anajitambulisha kwamba mimi ndiye maji yenye uzima wa milele, mimi ndiye Masiha. Jumapili iliyopita kama mnakumbuka, Yesu alipobadilika sura mlimani, mlima Tabor, aliwaambia wale kina Yakobo, Yohana na Peter, mmeteremka kutoka mlimani, nendeni msimwambie mtu yoyote mlioyaona juu ya mlima. Inaitwa siri ya kimasia au messianic secret. Lakini leo amefunguka, amesema mimi ndiye Masia, mimi ndiye ninayo maji ya uzima wa milele. Ungejua unayeongea naye wala usingesita, ungenipa hayo maji na mimi ningekupa maji ya uzima wa milele. Yule mama akasema, ah, huyu ni mtu wa namna gani? Lazima ni nabii. Amefahamu na maisha yangu ninayoishi. Amegundua kwamba mimi kwa kweli maisha yangu si mazuri, lakini bado hajanikaripia. Ndio wajibu wetu sisi, tusiwakaripie wadhambi, tuwainue wadhambi, tuwasaidie. Basi yule mama akakimbia mara moja, akaacha na mdumu na mtungi wake wa maji, akaenda kuambia, jamani, nimekutana na Masia, nimekutana na Yesu, anatoa maji ya uzima wa milele, sio yale maji ya kisima cha Yakobo tena alikuwa anaulizana una chombo cha kuchotea humo. Akapeleka habari njema kwa watu wengine, na wao wakakiri kwamba kweli Kristo Yesu ndiye maji ya uzima. Lakini pia tunapata fundisho, huyu mama hakuficha dhambi zake, alikuwa wazi kujifungua kwa Yesu. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujikubali, kugundua kasoro zetu na kuzifungua kwa Yesu kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Sasa wangapi wameenda kwenye kitubio Kwaresma hii? Jana nilikuwa nimekaa hapo kwenye kiungamio hii, wateja ni wale wale watoto wangu tu wa siku zote. Sijui ndio wanaotenda dhambi kuliko wengine, sijui labda watoto wanatenda dhambi zaidi kuliko watu wazima, labda maana sikuona mkusanyiko wa watu wengi kama uliomo kanisani saa hizi. Sikupata nyomi kama iliyopo saa hizi asubuhi. Huyu mama anatusuta dhamiri zetu, tuchukie dhambi, tujifungue kwa Yesu, tukabidhi dhambi zetu kwake, kama huyu mama ambaye alikwenda kuchota maji kwa Yesu na Yesu akamponya. Mama Msamaria alikuwa kisimani, alikwenda kisimani na huzuni, lakini aliondoka na furaha, akaenda kuwashirikisha wengine aliyoyakuta pale baada ya kuwa amekutana na maji ya uzima wa milele. Mimi na wewe tupo tayari kuacha mitungi yetu kama yule mama aliyeacha mtungi pale. Mitungi hiyo ni maisha ya dhambi. Tupo tayari kwenda kumshuhudia Kristo ambaye ni maji ya uzima wa milele kama huyu mama bila aibu. Tumekuja kanisani hapa, tunakutana na Yesu kwa njia ya mafundisho yake, mahubiri yake. Tutapokea Ekaristi Takatifu, tutakutana na Yesu. Baada ya kutoka hapa, tunapaswa kwenda kuwa watu wapya, kwenda kumshuhudia Kristo Yesu, maji ya uzima wa milele, Kwa maisha yetu. Niwaambie kitu, siku hizi watu wengi hawana muda wa kusoma Biblia takatifu. Kweli si kweli? Na waulizeni, mimi sinaongea na nyie. Siku hizi watu wana muda wa kusoma Biblia takatifu muda mwingi? Hawana muda, ila wana muda wa kusoma WhatsApp, YouTube na nani na mambo yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wanafanyaje siku hizi watu? Wanasoma maisha yetu. Yaani wewe unakuwa ndiyo Biblia inayoishi katika jamii. Watu wanakuangalia, unasali vizuri? Unaishi maisha yako kwa uaminifu katika ndoa yako? Umefunga ndoa? Unasaidia wenye shida? Unasamehe waliokukosea? Unashiriki kazi za kanisa? Unasali katika familia yako jioni na asubuhi? Unasali jumuiani? Unasali kigangoni? Unasali parokiani? Watu wanakusoma wewe maisha yako. Wewe ndio unakuwa Biblia katika jamii unayoishi. Maeneo yako ya kazi, ya biashara, wanaona maisha yako. Je, wewe unamshuhudia Kristo? Wewe ni misionari kama huyu mama aliyekimbia kwenda kuwapasha habari wenzake, wakamwamini Kristo, wakaja kwa Yesu, wakatamani Yesu akae nao siku mbili. Kwa maisha yako unaenda kumshuhudia Kristo Yesu? Au ni Mkristo wa Jumapili kwa kanisani, kisha toka tu mlangoni pale, basi yaliyoongea kanisani yabaki hapa, tutakutana nao Jumapili ijayo Mungu akitujalia, kama hakuna mvua asubuhi. Unapaswa kutoka naye ukiwa mtu mpya, unakwenda kuwapasha habari wengine kwa mfumo mzima wa maisha yako. Unakwenda kuwa Biblia ya kusomwa huko mitaani, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara. Katika biashara yako, afisa usafirishaji, jina zuri kweli wamepewa wa bodaboda, maafisa usafirishaji wanaitwa, pamoja na fujo zao za barabarani wanaitwa maafisa usafirishaji. Katika kazi yako ya bodaboda unamshuhudia Kristo? Unakuwa mkarimu kwa mteja? Unajali maisha ya abiria uliyembeba nyuma? Mataa yamewaka, wewe unakwenda zako tu, wenzako wote wamesimama na magari yao, wewe unatanua tu unapita hapa na pale, lori limefunguka kutoka Itigi na kubamiza Isevya pale. Watu wanasema mpango wa Mungu. Hata sio mpango wa Mungu, ni mpango wa marehemu. Acheni kumsingizia Mungu. Wewe taa nyekundu imewaka, wenzako wote wamesimama, alafu wewe una kiherehere unapita, unagongwa na lori la kutoka Itigi linaenda Kigoma, unasema mpango wa Mungu, siku zake zilikuwa zimefika. Hata ni mpango wa marehemu. Kama ni bodaboda, mshuhudie Kristo Yesu kwa kufuata sheria barabarani. Leo tumekuja kusali, tunakutana na Yesu katika neno lake, sakramenti zake kama nilivyoeleza. Tunadaiwa kubadilika na kwenda kumshuhudia Yesu Kristo kwa wengine, na wao pia wabadilike waje kwa Kristo Yesu. Tukawe wamisionari. Kila mtu ana kiu hapa, kila mmoja ana kiu hapa, si ndio? Kila mmoja ana kiu. Kiu ya amani katika familia yako. Kuna familia zinawaka moto sasa hivi, nakwambia heka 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 katika familia. Familia hawaelewani, wanafamilia. Sasa hivi una kiu, ungependa familia yako iwe na maelewano, lakini maelewano hakuna. Watu wameshashikana uchawi, watu wameshikana ufrimason. Au nawasingizia kweli si kweli? Niambie, nawasingizia? Si mmeshashikana uchawi? Kwa sababu mtu ameenda kwa waganga wa kienyeji, kapigiwa ramli shonganishi, amemchukia mama yake mzazi, kampelekea majambazi, akamkata mapanga muda si mrefu, kwa sababu ya chuki. Kwa hiyo wewe kama Mkristo Mkatoliki, roho yako ina kiu kuona familia yako inatulia. Kuna wengine una kiu ya kupata amani katika ndoa yako. Kuna ndoa zinawaka moto. Yaani mtu sasa hivi ametulia hapa kanisani anaomba Mungu misa isiishe haraka, kwa sababu akirudi nyumbani kule ni mchaka mchaka. Watu wanasema mwendo wa mbwa. Ukiwa jeshini bado kuruta uruhusi kutembea, unakimbia, mwendo wa mbwa.
Kuna ndoa zinawaka moto. Yaani mtu hapa yuko hapa sasa hivi ukimpima mapigo ya moyo, umeme wa mwili uko sawa kabisa. Mapigo ya moyo yako safi 120 kwa 80. Ila anafikiria Mungu misa ikisha, nendeni na amani, asema Mungu wangu sasa ninarudi tena kwenye matatizo. Nyumbani hapakaliki. Ni kama ukanda wa Gaza au Kongo Mashariki, DRC Kongo huko Mashariki. Kiu yako ulio nayo ilikuwa na amani katika ndoa yako. Na kuna wengine kati yetu hapa wana kiu ya kupata amani na maelewano miongoni mwa wafanyakazi wenzao, huelewana wafanyakazi wenzao. Kila siku mnaombeana mabaya tu kwenye ofisi yako hiyo. Katika biashara hamtakiani mema. Watu wanataka ukifungua mlango usiuze hata bidhaa moja kwa mteja. Una kiu ya kufanikisha mambo yako, biashara yako isonge mbele. Una kiu ya kupendwa, umeshachukiwa mpaka basi. Una kiu ya kusamehewa, ulishamkorofisha mtu mkapishana, basi mlishafunga ubalozi. Yaani wewe ulishafunga ubalozi na alishafunga ubalozi. Kwa maana nyepesi, maneno rahisi ni kwamba ulishakata kauli. Mtu anakuambia mimi na wewe kukusemesha sasa basi. Father, mimi na mama fulani nilishakata kauli. Maana yake alishaacha kuongea naye kabisa. Na hivi una kiu ya kurudisha mahusiano. Kitakachotuliza kiu zetu zote hizo ni Yesu mwenyewe. Na wala tusiende sehemu nyingine ya kutafuta kitulizo cha kiu yetu, maeneo yasiyokuwa sahihi, ulevi, madawa ya kulevya. Yaani unakuta mtu ana kiu, ana msongo wa mawazo, ana stresi, ana mahangaiko, hana amani. Sasa kiu hiyo tulio wengi tunaipeleka sehemu isiyokuwa sahihi. Unakuta mtu anakunywa pombe, tena sio pombe ya kawaida, viroba vile vya bei rahisi. Na kuna mwingine anavuta na shisha, sio kama mnafahamu shisha. Yaani anakunywa pombe, anakula kiroba, anakula shisha, anavuta sigara, anavuta bangi, analamba madawa ya kulevya, alafu anabugia na ugoro. Kichwa kimoja kina wateja karibu 6. Kwa hiyo kichwa kinavurugika. Itakayopoza kiu yetu, kama Mtakatifu Agustino alisema, yeye aliyetuumba roho zetu hazitatulia kamwe, ni mpaka pale zitakapotulia mikononi mwa Mungu. He who created you will not save you without you. Our souls are restless until they rest in you. Roho zetu zitakuwa zinahangaika hivi, zinahangaika hivi, zitatulia tu pale ambapo zitakuwa mikononi mwa Mungu. Dominika ya leo ya tatu ya Kwaresma, nawachia na ujumbe kwamba kila mmoja wetu amkimbilie Kristo Yesu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya sala, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kuwasaidia maskini. Ni kwa kuyafanya hayo, kiu yetu ya kumwona Mungu itatulizwa na maji ya uzima wa milele ambaye ni Kristo mwenyewe. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Tumsifu Yesu Kristo.